Anaangalizia kilomita, ulaji wa mafuta, limetumikaje, uzima wake, kila kitu. Anakagua wiper, sijui side mirror, sijui vitu gani, anakagua vitu vingi, anasema hii iko sawa, lipa. Lakini ndoa haiko hivyo. Ndoa unabeba mtu humjui kama ana breki, ana side mirror, sijui ana wiper, sijui yukoje, kilomita zake, ulaji wa mafuta, hujui. Unafika naye nyumbani ndo unagundua tu kilomita zilizotumika, unagundua ulaji wa mafuta, na huwezi kurudisha yadi ulishaondoka nalo. Kina mzee Bundi walishapiga misumari tena, walikuhoji utakuwa tayari wakati wa shida na tabu, ulikiri mbele yao kwa sababu ulikubali, kwa sababu ulikuwa bado hujatesti mtambo, ulikuwa hujajua huu mtambo naweza kuishi nao. Ndio maana vijana nikasema kama ingekuwa sio sheria ilishawekwa na Mungu mwenyewe, nilisema watu wangekuwa wanatupa muda. Kina mzee Bundi wanasema kuna ndoa part 1 na part 2. Part 1 tunakukabidhi kama kanisa, nenda mkatesti mitambo. Kama mnaweza kuishi, mdomo wako utauvumilia, matusi yako utayavumilia, madharau yako utayavumilia. Ukikaa naye miaka miwili ndio mrudi. Seme mchungaji, huu mtambo utauweza. Mdomo wake sio mbaya sana, kejeli zake sio mbaya sana, dharau zake, kisirani chake hakichukui muda mrefu. Akizira siku mbili ya tatu anaanza kuongea, kwa hiyo nitavumilia. Sijui huyu yuko hivi. Kwa hiyo utarudi hapa unasema mchungaji naweza. Ndio sasa uweke misumari inchi 6 alichokiunganisha Mungu ngao. Sasa misumari inapigwa, mtambo haujatestiwa. Ndio unafika nyumbani unagundua yani majanga. Kama tungewaambia watu wakapigwa wakatest, kuna watu wangekuja hapa nasema ehe, vipi? Anasema nimenyosha mikono. Nini mzigo wenu chukueni, niangalie mtu mwingine, huyu siwezi. Lakini sasa bahati mbaya hamna kupima. Umebeba umeondoka nao, ndio unagundua jinjini mbovu, sijui kila kitu nini, halipigi starter mpaka usukume liwake, mpaka ufanyeje, yani shida tupu. Na huwezi kubadilisha. Ndio maana tunaandaa semina hizi ili hilo gari bovu ulilolichukua bila kulipima lilete sasa garage. Ndio tuko hapa sasa, nafunga nati, nafunga side mirror, wale ambao walikuwa hawana breki wawe nazo, ili uwe na kiasi, sio bebe bebe mpaka mnalala bebe mwenzo mpaka nashindwa kulala. Yaani kosa moja unapiga makelele usiku mzima. Ndugu, uwe na breki. Tukufunge side mirror, maana sasa kwenye familia nyingi ni ajali. Ukipinda kushoto, maana ukujua mwenzako anakuja huku, yaani ni ajali, ajali, ajali humo ndani, hakueleweki, hakusomeki. Wengine ndio breki hazipo. Mke wa jirani kapitia, katoto ka shule kapitia, breki hamna. Wewe uwe na breki kwamba huyu sio mke wangu, mke wangu nimemwacha nyumbani. Unaka huyu mwanafunzi, mimi ni mtu mzima. Huyu ni mwanakwaya mwenzangu, siwezi kufanya uzinzi na mtu ambaye naimba naye kwaya, lazima nifunge breki. Huyu tu. Sasa wewe breki hazipo, kila unayemuona unapitia, breki zimepotea. Muulize jirani yako, una breki? Yaani kuna watu breki hazipo. Mbona ufungi ukiona mke wa mtu? Mbona ufungi ukiona kahaba barabarani? Mbona ufungi ukiona? Yaani wewe ni kila aliyevaa sketi saizi yako, kila aliyevaa suruali saizi yako. Kwa sababu gani? Breki huna. Ndio nimekuja leo nizifunge breki, uanze kuwa na breki ili usimuumize mwenzio.
Sema katafute mkanda ufunge suruali, halegei mtu hapa. Mimi na mume wangu najiheshimu. Wewe unakataa mpaka kazini kwako bosi amekufukuza kazi, kisa ulimkatalia. Wewe amekunyima na pesa za mikopo, kisa ulikataa. Unamtunzia heshima mumeo, alafu nakuta yeye anatembea na kibinti hakijulikani kilioka mwaka gani, hakijulikani chochote. Yaani amekuacha wewe unayejilinda, unayejitunza, anaanza kutembea na watu wengine huko. Unajua inauma. Unajua bora wote muwe wa kufanana. Ndio maana Biblia imeandika vizuri sana. Nasema nitakupa mke wa kufanana na. Maana usije ukawa unaombea mtu aende jehanamu, aingie kwenye mateso. Kwa ndio maana tunaandaa mafundisho haya, na mimi napenda kuchomekea kwa makusudi, kwa sababu tukinyoka tu nani tukasema leo tuandae semina za ndoa, hamuji. Sasa hapa ndio nimewabananisha, sasa ndio nachomekea humo humo. Nafundisha na mengine narudi huko, nafundisha na mengine narudi huko. Maana hasa ambao ni wabishi kuja kwenye semina wanaume. Sijui kwa nini wanaume ukiandaa semina za ndoa hawafiki. Hasa kwa kuwa mko hapa nachomekea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea na hii somo. Kwa hiyo tunatamani kuona uwe yule ambaye mwenzako alimtarajia. Nasemaga siku zote, kila mtu anawaza kupata vitu vyema, vitu vizuri, lakini tunasahau kujiuliza, mimi mwenyewe nina sifa hizo ambazo nataka huyo mwenzangu awe. Sasa wewe unataka uwe mwaminifu, wewe unataka mke mwaminifu, mume mwaminifu, wewe hujatulia, inaumiza. Kama kwamba mwenzako amejitunza, yaani mwanaume umejitunza, alafu mke wako anatoka. Wengine mko kwenye uchumba, mmewekeana kabisa ahadi, hatufanyi ujinga mpaka ndoa. Na mwanaume umejikoki kweli kwamba kweli huyu ndio wa kwangu, hamna ujinga mpaka ndoa. Unampa za saluni, unamnunulia viatu, unamnunulia nguo, maana unaogopa kwamba nisipomhudumia wasije wakajitokeza Red Cross wakanisaidia. Kwa hiyo unaamua kujipinda, unampa matumizi yote, kila kitu. Alafu unakuja kushangaa kumbe ahadi mliowekeana wewe mpaka ndoa, yeye mwenzio anashughulika kule. Unajua inauma. Inauma. Sasa ndio itokee unakuja kufunga naye ndoa, alishafungwa goli tayari. Unashangaa mnaenda nyumbani, mwenzio anatafuta malimao. Mwenzio anasema kichefuchefu, sijui nilikula nini kwenye ukumbi. Ha? Kichefuchefu. Akili na kiliki ngano. Tukapime malaria. Sasa tukapime. Unamzunguka dokta. Angalia cheki na nani hii. Anakuambia huu mwezi wa pili. Ha? Ndio hizo kesi wachungaji mnashughulika nazo mpaka unaitika abe. Maana ulishapiga misumari hapa. Anachomokaje? Ndio kijana anakuja anasema mchungaji, nilifunga na mke wa mtu. Sasa mke wa mtu namna gani? Watamwangalie. Tayari. Unafanyaje baba? Na uzoefu wako wote. Hiyo ndoa unavunja iendelee. Kwa hiyo kuna vitu mpaka unaishiwa ya kumshauri. Na uzuri tuna kichaka chetu tunachokimbilia mara moja. Ukizidiwa unasema tumuombe Mungu. Awe msaada wenu, tumuombe Mungu. Mengine sio ya kumuomba Mungu, ya kutumia akili. Mnafanyaje? Kwa ndio maana tunaposema haya, ninakuokoa wewe ambaye una mpango wa kuolewa, una mpango wa kuoa. Usiharibike ukaja kuharibu mambo huko mbele, ukaleta machungu kwenye familia yasiyotibika.
Amen.
Kwenda kuna machungu mengine hayaponyeki kirahisi mpaka neema ya Mungu ishuke. Kwa hiyo kabla hujaharibika sana, ndio maana naona uje hapa Haleluya. Ili mwenzako afike mahali saa nyingine awe anatoa na sadaka kwamba nakushukuru Mungu kunipa huyu, nakushukuru Mungu kunipa huyu. Mwenzako asijute. Sasa vijana wengine mko hapa, una wachumba 7, unataka kuwa mfalme wa Mswati? Sasa wachumba 7, kila mmoja umemwahidi na kuoa, alafu sasa uishie tu kusema na kuoa, unaenda mpaka nje ya geti. Ndio maana kuna ndoa nyingi tunafunga kanisani, vijana mabinti hawashangilii. Mchungaji piga makofi, vibinti viko hapo tu. Kumbe kibinti kinasema ashindwe na alegee, aliniharibia maisha, ni kumbe na mtu mwingine sijui kitu gani. Ninyi mabinti mna wakati mwingine mnajiharibia nyewe wenyewe. Mimi niliwaambia mbinu ya kukomesha matapeli hawa, mpaka sasa hamuitumii, au na nyewe wenyewe ni saa 10 kasoro. Inakuwaje tunawapa mbinu hamzitumii? Niliwaambia kijana akija akikwambia anakuhitaji anataka
Shule ya Sekondari Dar es Salaam Baptisti au Dar es Salaam Baptist Secondary School ilipo Magomeni Usalama inayo furaha kukutangazia nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2020. Nafasi za QT na resitters kwa ada nafuu kabisa. Pia kwa wanafunzi wanaohitimu kidato cha 4, Dar es Salaam Baptist Secondary School wanafundisha kompyuta na Kiingereza. Shule ya Sekondari Dar es Salaam Baptist wanajivunia uzoefu wa miaka 20 katika kutoa elimu bora na maadili mema. Wanazo nafasi za kuhamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha 4. Shule ya Sekondari Dar es Salaam Baptist wanawajenga wanafunzi kiroho na kuwafundisha neno la Mungu. Hivyo kwa masomo ya kidato cha kwanza 2020, QT na resitters na wanaohamia, wasiliana na shule ya Sekondari Baptisti iliyoko Magomeni Usalama kwa simu namba 0718 89 21 22, 0752 35 21 16 na 0652 64 33 80 au tembelea katika website ya shule ya www.dbss.ac.tz.